Majukumu ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU yameendelea kuonekana dhahiri kwa wakulima wanyonge mkoani Katavi.
TAKUKURU mkoa wa Katavi imefanikiwa kuokoa fedha jumla ya shilingi milioni 52.5 katika vituo vya Mpandakati wilaya ya Tanganyika kutoka kwa makarani waliokuwa wakiiba fedha za malipo ya wakulima kutoka katika vituo vya kuuzia pamba kwa kuandika majina hewa, kisha makarani hao kwa kutumia majina hayo kujilipa fedha hizo.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera amepokea fedha taslim zaidi ya shilingi milioni 52 na kuzipangia matumizi.
Tutakwenda kutengeneza madawati kwenye shule zote za sekondari za mkoa wa Katavi. Zaidi ya madawati 2080 tunakwenda kuyatengeneza kutokana na fedha hizi.
Bado maafisa wa TAKUKURU wameendelea kufanya uchunguzi zaidi ili kuokoa fedha zingine zaidi.
Tuna upungufu wa dawati karibu 6,000, kwa hiyo tushapata 2080, tumebakisha 4,000 tu. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kamanda.
Basi tutaendelea kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba juhudi hizi za kukomesha vitendo hivi vya ubadhirifu katika mkoa wetu vinakwisha.